Ningependa kutoa taarifa kwenu waandishi wa habari, lakini kwa Watanzania wote, kwa umma kwa ujumla, kwamba chuo chetu cha kodi kwa kifupi tunakiita ITA, yani the Institute of Tax Administration, ambacho ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kitafanya mahafali yake ya 14 tarehe 3 Desemba mwaka huu wa 2021, ambapo katika mahafali hayo jumla ya wahitimu 387 wanatarajiwa kutunukiwa vyeti, stashahada, shahada na vyeti vya kozi mbalimbali ambavyo vinatolewa na chuo hiki. Kati ya wahitimu hao 387, wahitimu 140 watatunukiwa cheti cha uwakala wa forodha cha Afrika Mashariki ambacho tunakiita the East African Customs and Freight Forwarding Practicing Certificate, EACFFPC. Hiki ni cheti ambacho kinatolewa kwa makubaliano na nchi za Afrika Mashariki na kinatolewa na chuo hiki. Wahitimu wengine 32 watatunukiwa cheti cha usimamizi wa forodha na kodi, yani Basic Technician Certificate in Customs and Tax Management, kwa kifupi CCTM. Na wahitimu wengine 71 watatunukiwa stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Diploma in Customs and Tax Management, DCTM. Wahitimu wengine 110 watatunukiwa shahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Bachelor Degree in Customs and Tax Management, kwa kifupi BCTM. Na mwisho wahitimu wengine 34 watatunukiwa stashahada ya uzamili katika kodi, yani Postgraduate Diploma in Taxation, PGDT. Tunategemea mgeni wetu rasmi atakuwa ni Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Nchemba, ambapo tumemwalika aje atusaidie kutunuku vyeti, stashahada, shahada na astashahada, na vile vile aweze kutoa zawadi kwa wale wahitimu ambao wamefanya vizuri zaidi katika masomo yao kwa mwaka huu unaoisha wa masomo 2020-2021. Mahafali haya ya 14 yanafanyika wakati chuo cha kodi kinajivunia mafanikio mengi makubwa katika kutoa mafunzo ya forodha na kodi. Pamoja na wahitimu hao ambao watatunukiwa vyeti vyao hiyo siku ya Ijumaa tarehe 3. Kwa jumla sasa wahitimu wa chuo hiki watakuwa wamefika 5535 ambao watakuwa wamepata vyeti na tuzo mbalimbali vinavyotolewa na chuo hiki kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka huu 2021. Na chuo cha kodi ni chuo cha pekee hapa nchini na katika ukanda huu wa mashariki na kusini mwa Afrika chenye usajili na ithibati ya kudumu ya serikali katika kutoa mafunzo ya forodha na kodi kwa wadau mbalimbali. Na tunatoa mafunzo yetu kwa kuzingatia soko, kwa maana ya nyanja zote za kodi na forodha, lakini pia tunajaribu kwenda na sayansi na teknolojia na mabadiliko ya uchumi ambayo yanatokea katika soko la Afrika Mashariki na Kati na ulimwengu mzima. Na kwa muktadha huo pia chuo kimepata cheti cha kimataifa cha ubora katika kutoa mafunzo ya kodi ambacho hutolewa na shirika la kimataifa la viwango, International Organization for Standardization, yani ISO, baada ya kufanya ukaguzi wa usimamizi na ubora katika shughuli zinazofanywa na mamlaka ya mapato pamoja na chuo. Kwa hiyo wakaweza kucertify. Kwa hiyo sisi ni ISO certified. Kwetu sisi hili ni jambo la kujivunia na kutupatia hamasa ya kuendelea kutoa mafunzo yenye ubora ili tuweze kuzalisha wataalamu wengi zaidi wenye ujuzi katika nyanja za forodha na kodi. Pamoja na kutoa mafunzo, chuo pia kinatoa ushauri na kuwajengea uwezo watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini pia Bodi ya Mapato ya Zanzibar, yani ZRB, na mamlaka zingine za mapato Afrika. Kwa sasa chuo kiko kwenye makubaliano ya kuwajengea uwezo watumishi wa Mamlaka ya Mapato ya Sudani ya Kusini. Sudani ya Kusini ni taifa jipya linaanzisha taasisi zake. Mojawapo ya taasisi wanayoanzisha ni mamlaka yao ya mapato, ambapo chuo kimefanya kazi kubwa kuwasaidia kuanzisha mamlaka yao ya mapato, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mambo mengi ya kiutumishi, lakini hata kuwasaidia kwenye kuajiri. Na sasa hivi tunaanza kuwasaidia kuandaa mpango wa miaka 5 wa mamlaka yao ya mapato. Na katika wahitimu ambao wanahitimu stashahada ya uzamili hiyo siku ya Ijumaa, wapo wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato ya Sudani ya Kusini ambao wamekuja kupata ujuzi ili waende wakafanye kazi kwenye mamlaka yao. Hata miaka ya nyuma wameshawahi kuja. Sasa kwa kuzingatia mahusiano na ushirikiano uliopo kati ya chuo na mamlaka za mapato kadhaa za Afrika, chuo kimewaalika wakuu wa mamlaka hizo za mapato mbalimbali, ambapo tayari baadhi wamethibitisha kushiriki kwenye mahafali yetu ya 14 siku ya Ijumaa. Waliothibitisha ni pamoja na wakuu wa mamlaka za mapato za Sudani ya Kusini, Malawi, lakini na Liberia. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni waalikwa wote, wahitimu, ndugu wa wahitimu pamoja na ninyi waandishi wa habari kuja katika mahafali haya ya 14 ili muweze kujionea mavuno ambayo tunayavuna siku hiyo na muone jinsi ambavyo chuo kinaongeza idadi ya wataalamu katika tasnia ya kodi na forodha nchini. Mahafali yatafanyika kwenye ukumbi wa multipurpose ambao upo katikati ya chuo siku hiyo ya tarehe 3 Disemba kuanzia saa 3 asubuhi. Karibuni sana, pamoja tunajenga taifa letu.